Stori kubwa ni kuhusiana na rapa na mwigizaji kutoka nchini Marekani Ludacris ataungana na mastaa wengine waliopewa heshima ya kutunukiwa nyota kwenye Hollywood Walk of Fame. Kwa mujibu wa mtandao wa Variety, wametoa taarifa kwamba Ludacris atatunukiwa nyota hiyo tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2023 huko mjini Los Angeles. So nyota hii hutunukiwa kutokana na mchango wake kwenye tasnia ya burudani, lakini pia fahamu kwamba Hollywood Walk of Fame ni eneo la kutembea kwa miguu kando ya majengo katika eneo la Hollywood ambapo nyota za watu waliofanya vyema kwenye upande wa burudani zimewekwa. Walengwa huwa ni wanamuziki, waigizaji, waongozaji wa filamu, watayarishaji wa muziki na filamu na makundi ya waigizaji. So hao ndo watu ambao mara nyingi wamekuwa wakitunukiwa nyota hizi na kupokelewa mchango wao kwenye masuala mazima ya filamu. Na nikwambie tu nyota hizi bana zilianza kutoka mwaka 1958, ndo nyota za kwanza kabisa mwaka huo Septemba mwaka 1958 na kuwekwa kwenye njia ya miguu kwenye kona ya kaskazini mwa Hollywood nchini Marekani. So unaweza ukajionea jinsi gani nyota zimeanza muda mrefu, lakini kwa sasa mtu mzima Ludacris time hii hapa ndo zamu yake ya kuwekwa kwenye hiyo barabara na jina lake linakuwa la heshima kabisa. Hii ni kutokana na mchango wake kwenye masuala ya tasnia ya burudani, na kikubwa ambacho amekiongea Variety ni kwamba Ludacris ameingia kwenye category ya motion pictures na ndo inamfanya yeye kuwa kwenye nyota za Hollywood Walk of Fame. Hebu niambie kuhusiana na chochote ambacho nakifahamu kuhusiana na Hollywood Walk of Fame, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. So shout out kwake Ludacris, na pia wewe nikuambie tu endelee kufuatilia Kasi Media for more information, more updates.